Tunaweza tukaiuza tiketi kulingana na namna ambayo tumeiweka kwamba kuna zile tiketi ambazo ni za kawaida ni shilingi 10,000. Umeona? Tiketi maalum zipo, lakini tiketi za kawaida ni shilingi 10,000 kwa kila kichwa. City Mall Cinema tunaizindua hapa tarehe 3 mwezi wa 12, movie yetu ya kliniki. Movie yetu imebeba ujumbe mzito sana kuhusu mama wajawazito, kipindi ambacho wanapitia cha miezi 9, kipindi kigumu sana wanachopitia. Wanakosa ushirikiano, baba anajua kuacha hela tu, hajui ushirikiano mwingine wowote, hajui kufanya mazoezi na mkewe, hajui kwamba akiwa naye chumbani anatakiwa kulala naye mkao gani, hajui chochote kile. Yaani kwa hiyo sasa tunahitaji sana watu wapate elimu hii kupitia movie ya kliniki. Labda niulishe kwenu, unaweza kama una swali lolote. Bro, unaweza kusaidia kujibu.
Sawa. Siku ya uzinduzi watakuwa watu wengi wasafi watakuwepo siku ya uzinduzi, sawa eh? Viongozi pia baadhi watakuwepo, watu aina wasanii pia watakuwepo. Kwa hiyo ni watu aina mbalimbali watakuwepo yani.
Okay, na baada ya kuzinduliwa sasa kwa mara ya kwanza ikitazama kwenye sinema, labda baada ya hapo watu wataifuatilia kupitia kingamuzi gani, ama itakuwa katika mitandao gani, ama itakuwa katika mfumo wa CD? Yaani sinema yenu mtaiuza katika mfumo gani ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi baada ya kuzinduliwa na kutazama kwenye sinema?
Sinema ikishazinduliwa, siku hiyo hiyo ya uzinduzi tutatangaza sinema itaonekana wapi. Kwanza hapa tukimaliza inaanza promotion zitakazo. Kwa kuna watu wanaweza wakaja wakasema hii movie tunaitaka, au waziri wa afya akasema mimi hii movie naitaka sababu ni movie ya jamii. Kwa siku hiyo ya uzinduzi ndio tutatangaza hii movie itakuwa inaonekana wapi.
Okay, na chingine pia Watanzania wengi wanaamini kwamba labda filamu iwe nzuri zaidi, wanatamani labda kuona kwenye filamu kuna star mkubwa ambao wana majina makubwa, labda kwenye filamu yenu kuna star yoyote ambaye ana jina kubwa ambaye hatumuoni hapa kwenye cover, lakini ndani atakuwepo, iwe kama surprise kwa leo mnaweza mkazungumza.
Producer.
Kwa kweli star mkubwa hakuna, sawa, lakini ujumbe mzito umefika. Cha msingi natakiwa kwamba sisi wasanii tujue kufikisha ujumbe, sawa. Kwa hiyo msanii mkubwa hakuna. Wow.
Labda mimi nimsaidie kumjibu kuna hili nikazie kwamba wasanii waliocheza humu ndani 90% wamecheza kulingana na uwezo wao. Umeona? Yaani wamechezwa kulingana na uwezo wao. Yaani hakuna mtu msanii ambaye amekastiwa yaani kwa vile huyu anafahamiana na huyu, huyu anafahamiana na huyu. Yaani kwamba tulikaa wakadadavua, umeona? Nani acheze? Umeona? Kwa sasa hata mimi nimecheza katika sinema mara kwanza walikuwa wamemcast mtu mwingine. Walimcast mtu mwingine, lakini mwisho wa siku wakaona afiti kukaa pale, wakanitafuta, nikafanyaje? Nikaja nikacheza mimi. Kwa ndo hivyo.
Na swali. Kumekuwa na maneno tofauti tofauti kuhusiana na filamu movie zetu za kibongo. Producer, umekiongeza kitu gani ambacho ni kipya ama umetoa kitu gani ambacho Watanzania walikuwa wakiamini kwamba ni kama tunazuia movie zetu?
Elimu.
Katika kliniki ni kitu gani ambacho kimeongezwa kipya ambacho Watanzania wakikiona watasema safi, inafaa kwa kliniki na kwa filamu bora?
Asilimia Watanzania wengi sana wanafanya filamu sana za mapenzi, lakini hii filamu ya kijamii, mambo ya kliniki, sawa. Kwa hiyo nifanya kitu tofauti cha kliniki, ni kitu tofauti pia. Yaani
Ya, na hapo labda nikazie kwamba kikubwa kwamba kuna swala ambalo wanasema kwamba wamezoea kuangalia zile sinema za aina moja, sinema tofauti. Yaani sinema kama hii haijawahi kufanyika. Mimi kwa binafsi yangu sidhani kama na kumbukumbu ambayo nimeshawahi kuona sinema ya design hii. Kwa hiyo ina maana ubunifu unakuja kuanzia kwenye story, ubunifu inakuja kuanzia kwenye screenplay, alafu mwisho wa siku ubunifu unakuja kuanzia kwenye watu walivyoshuti na wakafikisha ujumbe.
Okay, swali lingine labda liende kwa dadangu hapa binti Kigoma. Umezungumza hapa kwamba wanaume wanawatelekeza wanawake katika masuala ya kliniki. Sawa, labda wewe kuna changamoto yoyote ambayo umewahi pitia ambayo imekufanya uwe inspired ukashiriki katika filamu ya kliniki, unaweza kutupa story kidogo kama kuna jambo kama hilo lishawahi kupitia ama bado hatua za uzazi wewe dada yetu hujapitia?
Mimi balala. Kwanza mimi nimezaa na mwanajeshi. Sawa. Kwa muda mwingi alikuwa busy na kazi zake. Kweli sijawahi kwenda naye kliniki. Nilikuwa naenda peke yangu mpaka najifungua. Siku najifungua ndo alikuja hospitali.
Sawa, lakini ndio kama hivyo, lakini hatukupima, sijui alipima ngoma, sijui mimi siku yani hatukupima, tulifanya ile kienyeji, kitu ambacho sasa hivi watoto wengi wamekuwa wakizaliwa na maambukizi ya HIV kwa sababu hiyo hiyo ya wababa wanakimbia. Yaani wanakuwa busy, yani wanakuwa busy. Kwa hivyo tu mimi mwenyewe sikwenda, lakini sasa hivi mtu anigonge kitu, haki ya Mungu siponipeleka kliniki na kunyonga. Mimi nawaambia kabisa, kama kuna mtu amenipania kuja kujaza hapa, ajipange kunipeleka kliniki.
Na swali kuhusiana na kiingilio. Ameanza kiingilio cha shilingi 10,000, lakini pia kuna tiketi maalum. Kuna wengine, kuna utaratibu mwingine ambao unaweza kufanyika kiingilio kikashuka, kwa sababu kuna mtu anatamani kuja kuangalia filamu ya kliniki lakini hana uwezo wa shilingi 10,000, labda uwezo wake shilingi 5,000, mwingine uwezo wake shilingi 7,000, mwingine uwezo wake shilingi 3,000. Huu unamsaidia vipi?
Mimi kwenye soko nimepewa mimi, ni meneja masoko. Sawa? Kwa mtu atapiga simu ataongea. Kama ni mambo ya kuongeleka tutaongea, lakini tiketi kumeandika 10,000 pale. Umeona? Mtu mwingine anaweza akasema yani mimi nataka ni support kwa sababu ni kampuni mpya, tunataka tu tunatengeneza filamu za kuelimisha tu. Sawa? Anaweza akasupport akasema mimi kiingilio changu jamani ni milioni. Sawa? Kwa hivyo jamaa yangu nimekujibu vizuri?
Basi turudi swali lingine kwa brother hapo. Naamini wakati tunaandaa hii filamu kuna research ambayo ulikuwa umeifanya. Sawa, na hapa lazima kutakuwa na makundi mawili. Kuna wale mabachela kama dada yangu hapa Binti Kigoma alidungwa na mwanajeshi, kliniki ikawa tatizo, lakini pia kuna lile kundi la watu ambao wako kwenye ndoa. Unaona katika research ambayo umefanya ni kundi gani ambalo watu wanakuwa bishi sana kwenda na wenzao clinic? Ni wale ambao kuna ndoa ama ni wale mabachela yosogea pishi? Na wewe katika filamu yako umelenga kundi gani zaidi?
Nimewalenga watu wote tu brother. Sawa? Lakini watu zaidi wanandoa sana. Sawa, kwa sababu wanandoa wengi wabishi kwenda kliniki.
We mimi nataka nikwambie hivi, hata kama haiko kwenye ndoa, kwanza serikali ituwekee yani mipango. Ushamtia mimba tu mwanamke, mtoto wa watu, kliniki peleka. Hata kama ukimkataa, sijui sitaki, mimi siwezi kukuoa, nina mke wangu, kliniki lazima umpeleke ili mtoto aweze kuzaliwa salama. Hapo producer, naomba nini, mimi ni mwanamke, ni watetea ambao wanazaa hawako kwenye ndoa.
Sawa.
Hiyo haiwezi kupingika mpaka dunia inapinduka. Kuzaa eti hujaolewa kuzaa watu wasizae. Hapo penyewe bana, mimi mwenyewe sijapaelewa.
Okay. Sawa, sababu
Serikali tusaidie tu, mwanaume akikataa kumpeleka mwanamke kliniki kumsupport. Yaani kuwepo na adhabu. Kwa nini kwenye ile namna gani vipi watu ushirikiano unakuwepo? Kwenye mimba kwa nini? Hapo tu mimi ndo najiuliza kila siku. Kwa serikali tusaidie kwa hilo. Sawa, wanaume mwelimike bana. Hivi vitu ni starehe bana, hata kulea ni starehe. Hivyo. Swali la mwisho.
nyingi sana. Sawa. Tumetumia hela nyingi sana kodi mahospitali, kuwalipa wasanii. Sawa, tumetumia hela kibao ile brother.
Kama shilingi ngapi?
Kama milioni 25 hivi.
Hongereni sana.
Shukrani.
Na mnategemea hiyo hela inaweza karudi kwa wakati labda?
Tunaomba Mungu tu. Kila kitu dua. Ya, kila kitu dua tu.
Mpaka sasa labda kuna wadhamini wote ambao tayari washajitokeza kuinvest katika project yako ili iweze kufika mbali zaidi, ama kama wapo unaweza ukaitumia nafasi hii pia, hata Wizara ya Afya inaweza kukusikia, una lipi la kuzungumza pia.
Tunaomba Wizara ya Afya itusupport sisi sana. Sawa. Sawa, sisi tuna mpango kufanya vitu vingine vizuri vizuri zaidi ya hiki hapa. Sawa. Watu tunaomba pia Wizara ya Afya, watu wengine pia watakiwa wadhamini wengi wengi watusupport kwenye hii kazi.
Sawa, yani kikubwa kwamba tunaomba sapoti kwa sababu kwamba tulichokifanya sisi tumethubutu. Tumethubutu, tumeingia miguu mitatu, tumekifanya.
Zoom namba ya simu sasa.
Kwa hiyo tunaomba sapoti kutoka kwa wizara pamoja na serikali kiujumla, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana katika ufanyaji wa kazi. Sawa.
Binti Kigoma, labda hapo una lolote la kuchangia?
Mimi tu niwakaribishe kutazama movie yetu ya kliniki tarehe 3 mwezi wa 12 hapa City Mall.
Saa 1 kamili usiku.
Saa 1 kamili.
Usiku.
Na tiketi tutakuwa tunakuletea popote ulipo jamani. Mimi tiketi nakuletea. Tiketi ziko wapi? Ile kubwa kubwa iko. Kubwa kubwa iko. Jesus. Tiketi ziko hapa. Kabla hatujazindua kuna watu niliposti kwenye Instagram yangu. Kwenye Instagram yangu niliposti nikasema kuna movie tunazindua, watu wakanipigia. Kwa nishauza tiketi kama 20. Popote pale mimi nakuletea tiketi jamani, mtu support vipaji sisi ambao tunakuja. Sawa, msikate tamaa na Bongo Movie. Tena hii sio Bongo Movie ya kusema ni mapenzi mapenzi, hii tunaelimisha. Yaani ni elimu kwa vijana, kwa wazee. Unajua kuna wazee sasa hivi na bado wanabebesha mimba pia. Kwa hiyo ni elimu tunatoa kwa watu wote. Yaani namba hii hapa. Sawa. Namba mmeizomu? Ya, tunakuletea popote ulipo. Sawa. Na nyie sasa tiketi zenu zipo za kutosha. Si mtasupport? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nimemaliza, una la kuongeza?
Nawashukuru sana.
Sawa bwana, kabla yote naomba tungefunga, ila tunawaalika watu wote tarehe 3 mwezi wa 12 saa 1 kamili City Mall Cinema. Ipo gorofa namba 4 juu, gorofa namba 4.
Na siku hiyo okay.
Ukipanda gorofa namba 4 unakutana na cinema City Mall hapa City Mall Posta.
Na siku hiyo hiyo kwa sababu kampuni ni mpya, wasanii tulipokuwa tunatengeneza hii tumehangaika sana. Kwa hiyo kutakuwa na usaili tena wa wasanii. Yaani tuwe na wasanii wetu, tunasema hawa ni wasanii wetu, tutawasajili wasanii. Watakaofika kama ni msanii, tunakupa fomu bure, unakuwa msanii wa Lumato Company. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya movie, yani tuna wasanii wetu. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tunasajili tena na wasanii, tutatoa fomu bure. Mnanielewa nyewe ndugu waandishi? Tuko pamoja? Mwendokasi, mbona unahangaika huko?